Ukweli, si kila mahali, sio wajana min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda. Kwa hiyo qulu qawlan sadida, semeni ukweli wenye mipaka. Yani haipana sana ukweli, ndio utaona katika sehemu tatu zimeruhusiwa kusema uongo, lakini ule uongo wa ukweli. Mfano, baina almuhtasimin, baina ya watu wenye kugombana, baina ya watu wenye nini, unatakiwa pale useme nini? Useme uongo kwa ajili ya kuwapatanisha. Kwa ajili ya nini? Uongo ni haramu, na tumeambiwa alkidhibul haram. Hapa tumezungumzia habari ya ukweli na tukafafanuliwa habari za ukweli na uongo. Sasa kuna ukweli hutakiwi kuuleta mahala fulani ila kwa maslahi fulani. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na kuna uongo hutakiwi kuusema mahala fulani kwa maslahi fulani. Tuko pamoja eh? Mfano aya hii, ittaqullaha waqulu qawlan sadida. Sadda. Nabii Musa kama tulivyoelezewa hapa alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Ghadhab lillah, ghadhab ya nani? Kwa ajili ya Allah. Sasa vituko vya Firauni tumeambiwa hapa, Farao alikuwa na mambo makubwa mabaya, akiua watu, yudhabihuna abnaahum wa yastahiyuna nisaahum. Mmoja katika madhambi alikuwa akiyafanya, akiwachinja watoto wa kiume, akiwaacha tena, yudhabihuna. Watu wa lugha wakitizama hii watafahamu kwa nini wanasema yudhabihuna, imewekewa shada, mkazo sana. Maana alikuwa anachinja ovyo vibaya, kafanya vituko hivyo, lakini afanya mambo zaidi, kafikia wakati akajiita yeye ni Mungu. Musa, Firauni huyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa sasa vituko kama hivi, Musa, umelelewa humo humo kwa huyu bwana mtu mbaya, lakini sasa nataka nikutume sasa ufikishe kalimati haq, neno la ukweli kwa huyo anaoua watu, anaojiita Mungu. Lakini tazama sharti za ile qulu qawlan sadida. Alimwambia idhhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyina, faqula lahu qawlan layyina. Kampa sharti layyina, kama kule sadida. Faqula lahu qawlan layyina, nenda Musa, lakini kamwambie maneno malaini.